Nimekuja kuona utekelezaji wa miradi ndani ya mkoa wetu, lakini ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwamba ikifika Disemba miradi mingi iliyokwisha kupatiwa fedha iwe imekamilika, na ndio kazi ninayoifanya sasa ya kutembelea, kuiona na kuwahimiza ili muikamilishe kwa wakati. Nimeona mnapaua, muongeze kasi ya upauaji, lakini muongeze kasi pia ya kuyamalizia. Rasi ambaye pia ndio mganga mkuu mkoa, haya mapungufu yaliyozungumzwa haswa kwenye manpower, muangalie namna ya kuyaziba, ikiwezekana hata kwa wale wachache wa kuanzia mwapatie, ili huduma zile ambazo zinastahili kufanyika hapa zifanyike, kwa sababu majengo mengi ya msingi yapo. Kwa hiyo sidhani kama yatakwamisha upatikanaji wa huduma. Tulikuwa tukipata malalamiko mengi kwenye maeneo mengi, huduma zinatolewa kama vile nyinyi sio wataalamu wa afya. Mtaalamu wa afya anatakiwa kuwa na huruma, anatakiwa kuwa na customer care, lakini pia mwenye kujali. Kwa hiyo tujitahidi hayo kuyazingatia, ili wananchi wetu wanapokuja kupata huduma waone wako kwenye eneo salama na sio eneo ambalo wanakuja kupata manyanyaso. Umeelewana?
Hali ya utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hospitali hii ilianza kutoa huduma za wagonjwa wa nje na maabara na huduma za kliniki za uzazi na mtoto mnamo tarehe 1 mwezi wa 11 2025 hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 2024, jumla ya wateja 2505 wamehudumiwa katika kituo hiki. Aidha, mpaka sasa hiyo hospitali tayari imekwisha sajiliwa. Jengo la wagonjwa wa nje liko 98%. Jengo hili linatumika baadhi ya vyumba, na wodi ya wazazi kwa 75%, jengo la mionzi 85%, jengo la utawala 40%, stoa ya dawa 40%, jengo la kufulia 48% na vyoo vya nje 97%. Kwa mradi huu uliibuliwa na wananchi wenyewe kata ya Tanga kupitia mpango wa fursa na vikwazo kwa madhumuni ya kupunguza kero, umbali na upatikanaji wa huduma za afya zilizopo ngazi ya hospitali, ambapo hapo awali wananchi walilazimika kutembea umbali wa takriban kilomita 20 kwenda kupata hizo huduma katika kituo cha afya cha Mji Mwema na hospitali ya mkoa wa Songea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu tunatarajia kuwa na mafanikio yafuatayo. Kwanza, kuanza kutoa huduma za wagonjwa wa nje, huduma za maabara na huduma za uzazi na mtoto. Lakini mafanikio mengine, kupitia mradi tumeweza kufanikiwa kupokea gari la wagonjwa kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa wa dharura.